Umuhimu wa kazi yenu ya kuwaongoza watu kiroho. Mafundisho yenu yanaifanya jamii ya Watanzania iendelee kuwa na utii na kuheshimu viongozi wote waliopo madarakani. Nimesema viongozi wote kwa kuwa misingi hiyo ya unyenyekevu mnayoijenga kwa waamini wetu tunaiona ikiendelea kukua na kuifanya jamii ya Watanzania iwe na mtazamo chanya kwa viongozi wake. Nchi yetu inayo amani ambayo ni tunu adhimu na adhimu. Nikiri tu kwamba amani tulionayo nchini kwetu, ninyi pia mnahusika sana katika kuijenga na kuilinda. Uhusiano kati ya serikali na madhehebu ya dini umekuwa ukiendelea kuimarika siku hadi siku, na hii inatokana na dhamira ya dhati ya serikali yetu ya kuendelea kushirikiana na dini zote katika kukuza ustawi wa wananchi, kijamii na kiuchumi vile vile. Ushirikiano uliopo kati ya madhehebu ya dini na serikali umechagiza sana katika kuimarisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na hatimaye kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa michache iliyopo katika ukanda wa Bahari ya Hindi. Hii ni fursa muhimu ya kuweza kufungua mkoa huu ndani na nje ya nchi. Kutokana na ukweli huo, serikali pamoja na taasisi za dini ikiwemo Kanisa Katoliki mnaweza kuendelea kutumia fursa zilizopo kuwa ni vipaumbele mbalimbali kwenye maeneo yetu ya taasisi katika kuleta maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Nawasihi sana tuendelee kumwamini Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na tuendelee kumuunga mkono yeye na serikali yake anayoiongoza ili kwa pamoja tuweze kupata maendeleo ya Tanga. Uwepo wa miradi mbalimbali ya kimkakati kwenye mkoa huu ni fursa pia kote, upande wa serikali kwa wananchi, lakini pia upande wa taasisi za dini katika kutumia fursa hizi ili tuweze kunufaika. Mradi wa bomba la mafuta la Hoima Chongoleani ni mradi mkubwa unaokuja hapa jijini Tanga. Mnaweza pia kutumia fursa hiyo kwenda kuwekeza kwenye eneo lolote ambalo linaweza kuleta maslahi mapana ya kiuchumi kwenye kanisa letu, lakini pia ajira kwenye maeneo haya. Tutaanza kushuhudia biashara za watu binafsi na taasisi mbalimbali. Wanatanga, msiwe watazamaji, bali muwe wabunifu, kamate kila fursa iliyopo mbele yenu ili mpate kunufaika. Uwepo wa bandari yetu ya Tanga ambayo inafanyiwa maboresho, kuna fursa nyingi pia. Baba Askofu.